Harmonize ameweza kushare na sisi moja kati ya ujumbe ulioweza kufananishwa ama kuwekwa kwenye moja kati ya jumbe zenye nukuu kutoka kwa baba wa taifa. Tunamzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ujumbe huu wa Harmonize umekuwa ni fumbo kwa watu wengi. Ujumbe huu wa Harmonize ambao sisi hatukutegemea kabisa kutoka kwake, na watu walikuwa wamejiuliza mbona Harmonize hajawahi kumposti Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na sasa leo hii ameamua kupakia ile picha rasmi kabisa ya Rais Samia Suluhu Hassan wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo picha yake rasmi ina maelekezo akiwa amevalia kiheshima kabisa, na ni picha ambayo kiukweli imechaguliwa kuwekwa kwenye ofisi mbalimbali za serikali na zisizo za serikali, ambapo hata wewe ukiwa unahitaji basi utaipata, na ina maelekezo ya sehemu ambayo picha hiyo inaweza kupatikana. Kabla ya kukusogezea sehemu tutakazoweza kupata picha hii ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikusogezee kwanza ujumbe wa Harmonize TZ alivyoweza kuzungumza. Akasema kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni neema na dhamana kubwa sana. Kama kijana Mtanzania sina budi kupongeza mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia nikupe pole kwa kuyapokea majukumu haya mazito katika kipindi kizito sana kwako na taifa kwa ujumla. Bila shaka utayabeba ipasavyo, ila pia ni uungwana kukuombea katika hili. Ninakuombea subra, hekima na ujasiri wa hali ya juu sana katika kulivusha taifa hili lenye matumaini juu yako. Kila lenye baraka na neema likutangulie. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Akaweka kimoji cha kushukuru. Harmonize ameamua kuzungumza yake ya moyoni kwenda kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa kipekee wa kike kutokea Tanzania, lakini rais pia wa kwanza mwanamke Afrika Mashariki. Sasa tuliona ni jinsi gani ambavyo watu wengi walikuwa wameshamuishi kabla hata ya leo, yani baada tu ya kuapishwa watu wakamuishi, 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 wasanii wakubwa wakubwa wakamuishi. Alikuwepo Diamond Platnumz mwenyewe akaweza kumpongeza kwa hatua kubwa ambayo rais ameweza kuipata sasa Mama Samia Suluhu kuwa mwanamke wa kwanza kuweza kuiongoza Tanzania. Lakini hatukuishi hapo. Ni kwa nini nimesema kwamba aliyoandika na kuyazungumza Harmonize yameweza kuwekwa ama ameweza kuwagusa wengi? Kwa sababu amezungumza moja ya maneno ambayo amewahi kuyazungumza pia baba wa taifa. Tunamzungumzia hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, kwa sababu kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni neema na dhamana kubwa sana. Alishawahi kuzungumza hayati na maneno haya haya amekuja kuyazungumzia tena Harmonize. Lakini pia akaendelea kusema kabisa ya kwamba kila mmoja anatakiwa kumpa pole kwa sababu kuwa rais sio kitu kirahisi. Alishazungumza hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwamba kiti cha urais sio kirahisi, wala majukumu ambayo mtu anachukua kuamua kuongoza wananchi ni mazito, na inategemea pia ni kipindi gani ambacho mtu huyo basi ameamua kuyabeba hayo majukumu mazito. Ndivyo ambavyo pia Harmonize ameweza kuzungumza na akasema kabisa kwamba anaamini Mama Samia Suluhu Hassan atayabeba ipasavyo kwa sababu ameridhia na uraisi sio lele mama, sio kiti tu na kalia kama viti vya uongozi mwingine. Ukiamua kuwa rais, hayati Julius Kambarage Nyerere alishawahi kuzungumza haya ambayo amezungumza Harmonize kwamba ni lazima uwe na uchungu na Watanzania, ni lazima uwe na dhamana na neema kubwa, ndio basi Mwenyezi Mungu aamue basi uweze kushikilia wadhifa huo na uweze kupata kiti na upate heshima hiyo ili uweze kuwaongoza watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hatukuishia hapo, mimi nataka nikukumbushie tu wasanii mbalimbali ambao pia waliwahi kuzungumza kitu juu ya uongozi huu na kumtakia mengi mafanikio Rais Samia Suluhu Hassan. Alikuwepo Diamond Platnumz ambaye alizungumza na kuandika baada ya kuposti picha akiwa anakabidhiwa basi ile siku ya Superwoman, akiwa anapewa heshima fulani ama tuzo fulani pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Diamond Platnumz akaweza kuandika akisema, hongera sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Posti na comments za watu kuanzia mitandaoni mpaka majumbani Zinadhihirisha ni kiasi gani watu wanakupenda na wanakuamini. Na kutakia kila laheri katika kuendeleza mazuri aliyoanzisha Dr. John Pombe Magufuli na mengineyo mengi utayoyafanya. Unaona, ni moja pia kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz alikizungumza. Lakini hatukuishi hapo, kuna Vanessa Mdee pia ambapo kwanza ameweka katika Insta story yake mpaka sasa hivi, alafu akaweza kumdedicatea kwanza Madam President ambaye ni Samia Suluhu Hassan ule wimbo wa Alicia Keys ambao unajulikana kama Superwoman, alafu akaenda kuandika Mama Madam President, akaweka picha ya Samia Suluhu Hassan. Lakini baada ya hapo akaja pia katika akaunti yake ya Instagram akaposti akaandika, I hapa, I am elated that even in the midst of sadness, hope is in the face of a strong and able woman. I salute you at Samia Suluhu Hassan. Akaweka vimoji vya kumpongeza. We welcome you, Madam President Samia Suluhu Hassan. We are honored to witness the day our nation has its very first female president. We wish you courage and strength. Akamtagi Samia Suluhu Hassan, akatagi Udada Foundation na President of Tanzania. Akamalizia kwa kusema hata kati ya majonzi, hapa ikiwa ni ameleta tafsiri ya hicho alichokizungumza juu, kwa sababu kuna wengine pia ile lugha ya kigeni ilikuja na meli, kwa hiyo kuna muda inaondoka. Sasa akasema matumaini yanaonekana kuwepo kwa mwanamke imara mwenye uwezo, salute. Unaona? Akamalizia kwa kusema tunakukaribisha na kukupa salamu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Akamtagi tena akasema tumebarikiwa kushuhudia siku ambayo taifa letu linapata rais wa kwanza mwanamke. Tunakuombea nguvu na ujasiri. Hapa aliweka tafsiri ya ile posti ambayo alikuwa ameandika ama caption kwa hapo juu, basi kwa chini wale wengine pia waweze kuelewa. Ndivyo ambavyo Vanessa Mdee naye aliweza kumalizia hivyo ambavyo aliamua kumpa pongezi moja kati ya mwanamke ambaye amebahatika kuiongoza Tanzania, lakini kuwa mwanamke wa kwanza rais katika nchi tatu, yani nchi za Afrika Mashariki. Kiukweli tumeona pongezi kutoka kwa Vanessa Mdee, kutoka kwa Diamond Platnumz, kutoka kwa Harmonize, lakini caption ya Harmonize ikiwa inawakumbusha watu mbali sana kipindi cha uhai wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, watu wakiamini kabisa kwamba aliyozungumza Harmonize amezungumza ile fact, unajua ile really reality, kitu ambacho kiko jinsi ambavyo maisha sasa hivi yalivyo na vingine vingi ambavyo yeye ameviweka ambavyo vina uhalisia na ukweli ndani ya vile vingi ambavyo ameweza kuvizungumza. Lakini hakuweza tu kuishia hapo Harmonize, lakini pia akasema katika hili ni kweli Samia Suluhu Hassan ameishika nchi, ameibeba nchi. Watu watahisi kama kiti cha urais ni kirahisi, lakini ukweli ni kwamba tunatakiwa tumuombee, na yeye akaahidi kabisa kwamba atamuombea. Kubeba nchi tena kwa kipindi hiki cha mazito haya, kuondokewa na mtu wa karibu kwake, mtu ambaye amemfundisha mengi, sio kitu kirahisi kama watu wanavyofikiria na watu ambao wanazungumza. Hivyo basi wakampa pongezi na wakaonyesha kumheshimu na kuweza kujivunia kumpata rais wa kwanza mwanamke kwenye nchi ya Tanzania, lakini rais pia mwanamke wa kwanza kwenye nchi za Afrika Mashariki. Ebana, mimi nimekusogezea huo ujumbe, nimekuonyesha jinsi gani ambavyo watu wameappreciate alichokizungumza Harmonize juu ya Mama Samia Suluhu Hassan, ujumbe wake mzito uliofananishwa na ujumbe wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na watu basi wakaanza kukumbuka mengi ambayo aliyazungumza hapo awali. Lakini pia Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, picha rasmi sasa ya kwake inapatikana na inaweza kuweka kwenye ofisi mbalimbali za kiserikali, binafsi, hata nyumbani kwako. Ni wewe tu ambavyo utajisikia uiweke wapi. Kiukweli hongera sana mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania, lakini pia rais wa kwanza mwanamke kwenye nchi za Afrika Mashariki. Mwenyezi Mungu akutangulie basi, na tunakutakia kila laheri, mimi pamoja na timu yetu nzima ya channel yetu ya YouTube. Fanya kusubscribe na kutana notification, lakini cha muhimu tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa update mbalimbali. Mimi ni Entertainer wako Nia na bye bye.